Na ndio mimi mkanieleza mkinilea, ni vizuri na heshimu watu wote. Na ndio maana hata muhula yangu ya kwanza, hata kama tulifanya siasa ambayo ilikuwa very high octane, hata kama we were criticizing government, nilijaribu sana nisitukane mtu. Criticizing sio kutukana, sio. Na kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Mimi nitaendelea kuheshimu kila mtu, na heshimu kila mtu. Na mimi sina shida na mtu, mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. So mimi nitawauliza.
Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription, kwa sababu niliwaambia hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So wale hawaja subscribe kwa FJ Media, una share, una touch your bell and then mambo itakuwa sawa, kwa sababu niliwaambia ukitouch your bell, wakati tutakuwa tuna upload video utakuwa unagongana nao immediately, kwa sababu utakuwa subscription kwa FJ Media. So kwa topic yetu ya leo, what next for Ndindi Nyoro after he was removed from the budget committee? Niliwaambia hapa kwa FJ Media ndio tutakuwa tunachambua siasa both locally and internationally, vile mambo iko. So kabla tuende, kwa sababu tumeona sasa Ndindi Nyoro ni kama sasa yeye ameweza kutoka, ni kama ana plan pia yeye kutoka UDA. Na niliwaambia hapa hapa kwa FJ Media, hapa kwa FJ Media ndo niliwaambia Rigathi Gachagua atakuwa impeached, watu wakasema ni propaganda, ilikafanyika. Hapa hapa ndo niliwaambia Raila Amolo Odinga atafanya handshake na William Ruto, wakuje na lugha ingine which ilikuwa ni broad based government, ikafanyika. Hapa hapa ndo niliwatangazia kabla hata muone hii mambo, nikamwambia Ndindi Nyoro atakuweza kutolewa kwa committee budget, watu wakadhani ni mchezo. So kuna ubayana vile ino mambo iko, tumeona sasa Ndindi Nyoro inaonekana wazi, Ndindi Nyoro ni kama very soon, kwa sababu umeona ameanza hata kutembea tembea sasa, very soon Ndindi Nyoro ataweza kutoka chama ya UDA. Kwanza kabla tuendelee na hiyo topic yetu ya leo, kwa sababu hii ndio ita form basis ya topic yetu ya leo kwa FJ Media, wacha kwanza tusikie Ndindi Nyoro vile aliweza kusema. Mumesikia huo ni Ndindi Nyoro vile ameweza kusema, na alisema kwa hii siasa usione mtu amenyamaza udhani ya kwamba ati ni muoga. So Ndindi Nyoro anajaribu ku make steps, na ndio umeona sasa hata ameanza kutembea tembea, kwa sababu wakati alikuwa kwa budget committee angeweza kutembea. Sasa hivi umeona Ndindi Nyoro ameanza kutembea. Point number one, kwa sababu gani Ndindi Nyoro ataweza kutoka UDA? Kwa Mlima niliwaambia, kwa Kikuyu kuna kingpin wawili, kuna Uhuru Kenyatta, kuna Rigathi Gachagua. Hiyo mtu asikudanganye, hao ndo kingpin wawili. Na mmeona hata Jeremiah Kioni ameweza kuambia watu ya kwamba au kama Jubilee wataweza kusema kusupport nani, Fred Matiang'i come 2027 election. Kwa sababu gani pia hiyo? Kwa sababu tutawaambia hiyo mambo ya Kioni, mambo ya Jubilee, kwa sababu hiyo itakuwa topic tena analysis nyingine, tutawaambia hiyo maneno. So tukiingia kwa hii mambo ya Ndindi Nyoro, kwa sababu gani ameanza kutembea? Ndindi Nyoro niliwaambia alishajua ground.
ya mountain tayari ilishatoka, mlima ilishaguzwa, mlima ilishabomolewa, mlima saa hii ni mlima ingine. Na Ndindi Nyoro bado is a political, kwa political future bado ni mdogo, ukiona hata kimiaka, is a second term MP, bado ana maono mingi sana kwa siasa. So huyu si mtu ati anaweza kuwa loyal sana. Kwa sababu gani hawezi kuwa loyal sana? Huyu bado anafikiria vile atasonga juu. Maybe anaweza taka sasa after kukua hii MP term mbili, anaweza taka sasa yeye aruke juu, atake kuchukua hata kiti ya Senate ama achukue kiti ya governor. From there ajipange, hata yeye siku moja atake kufanya nini? Kuchukua kiti ya rais, kwa sababu aliona kiti ya rais pia ni kujipanga tu kidogo, unaweza kuchukua. So point yangu ya pili, Ndindi Nyoro kwa sababu gani ameona sasa aweze kutoka UDA? Aligundua, hata umeona hiyo mkutano ya rais ile alikuwa ameweza kufanya bunge jana, ile aliweza kukutana na wabunge wa mlima wale walikuwa wa mountain wale walikuwa, kwa sababu kuna uwezekano next week anaweza kufanya tour huko Central. So unaona hiyo hafla uliona Ndindi Nyoro aliweza kuskip. Kwa sababu gani Ndindi Nyoro aliweza kuskip? Ndindi Nyoro anajua mzuri sana ground ni mbaya, na Ndindi Nyoro pia watu ni watu wanataka bado kujiweka mileage, hata kama ni kijana anataka kujiweka mileage. So Ndindi Nyoro amejua ndio uweze kusurvive kwa hii politics, lazima uweze kucheza angle ile at least unaweza kutetea wananchi. Lazima uende kwa ile position unaweza kutetea wananchi, na anajua akikaa hapa kwa serikali unakuwa damu, hauwezi ongea, unafunga mdomo. So anajua ukifunga mdomo, naye watu wa constituency wako wana feel ni kama uwatetei, but leave alone hiyo maendeleo anasema amefanya huko Kiharu. Watu wanatakaga unawatetea in case ya kitu yoyote ile inaenda kufanyika, watu wanatakaga unawatetea. So wana feel ukikuwa ndani ya serikali ni vigumu sana kuweza kufanya nini, kutetea wananchi wako saa zile kuna jambo ama mambo inataka kutokea. So Ndindi Nyoro hivi karibuni mtaona ataanza ku change, na tumempatia kama 2 months, tutaona his true colors, because vile inaonekana Ndindi Nyoro kuna vile sasa yeye atatoka UDA officially. Point yangu number 3, kwa nini Ndindi Nyoro ataweza kutoka UDA officially? Ndindi Nyoro kuna possibility, watu wanasema Ndindi Nyoro bado ni kama rafiki ya rais, na kuna possibility kuna wale wanasema Ndindi Nyoro labda anaweza kuwa akitumiwa kuweza kuingia kwa mountain kuweza kucounter Rigathi Gachagua, lakini hapo tutaona vile vitu zita unfold kwa politics, ndio tutaona vile mambo ina. So kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapa ndo kuna mtakuwa mnapata news vile zinakuja, na hapa ndo mtakuwa mnapata news moto moto wakati wowote, kwa sababu hapa ndo news tunachambua news vile zinakuja. So pia kuna hii site mpya ya BetGR8. Niliwaambia hii site ya BetGR8 ndio site mzuri sana, kwa sababu BetGR8 hakuna odds kwa betting site yoyote iko na odds kama BetGR8. So ule hajaingia BetGR8, niliwaambia sijui kwa unangoja nini wewe, ile kitu unapaswa kufanya, fuata maagizo hapo, ingia BetGR8, kwa sababu BetGR8, bet great, be great. So nikimalizia kwa hii mambo ya politics ya mlima, kwa sababu tuliona sasa politics inataka kuanza kuchacha, so ni sisi tuweke macho na tuone vitu vile zitaenda. So asanteni sana kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, nawapenda, muendelee kupiga subscription, kushare na kulike. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. God bless.